Certain content. On 2020, he started developing some problem with the stomach, acidity, and amekuwa akitibiwa, anarudi, anatibiwa, anarudi. So for since 2020, 2023, 2024, 2025 amekuwa akienda tu, you know problems na tumbo ya wanaume. Wanasemanga tumbo ya wanaume ni mbaya sana because men, tumbo hujuangi, unajua wasichana wanajuanga specific, sisi hatujuangi. Unaumwa tu unasema it's just a problem that nitaenda hospitali na nitibiwe. But 2 months ago ilianza kuleta shida and alikuwa anaenda hospitali since 2020, amekuwa akienda ana recover, anaenda ana recover, but I think 2 months ago shida ikakuwa kubwa and one month later akakuwa more problem ikapanda, and on Friday he went to the hospital and he was referred to a public hospital, mambo ya picha na nini, so he was preparing, but kama kawaida tu anaendanga anapewa dawa anakuwa sawa. So on Friday alikuwa hospitali ya private hospital, akapewa dawa, akawekwa maji, everything, akarecover. In fact, he spent that weekend of Saturday and Sunday with his parents. Aliita wazazi wake kwake huku Kirigiti and he spent the weekend with the parents. Wakipanga venye Monday ataenda picha. So on Monday, hata tukiachana on Saturday, on Sunday, hakuwa na shida, tungejua Monday angetuacha. Because even the parents suggested, wewe usijali, asubuhi tutasort mambo ya picha, tutapatana Kiambu for the hizo picha. So on Monday we were to meet to shoot, juu tuliona ako sawa. So tukapangana tunapatananga saa 2 tukakuja. But before nifike, our director anaitwa Kirisa Junior, is a Mugithi artist, ndiye amekuwa akitushoot since 2020. Ni yeye huenda Junior anaishi around Kirigiti, alienda wa kwanza. So kufika akapata our guy anahitaji kupelekwa hospitali, hayuko sawa. But state haikuwa that worse. Alikuwa ana communicate, alikuwa anakunywa uji, alikuwa sawa. So akanipigia harakisha, I think tunafaa twende hospitali saa hii. So nikatoka in Thika Road ndio naishi, nikakimbia. So kufika tukaongea vizuri, but akaona nika realize, ai, huyu hebu tumpeleke hospitali, huyu venye tunaona mambo imeanza kuharibika. So tukatafuta gari haraka haraka, tukamkibisha Kiambu level 5, tukapanga line vizuri and as tumepanga line I realized that our guy went silent for a moment, hivyo ndivyo akanyamaza, and I was like, wacha sasa, kuna line, tunajua kuna line, but daktari, you need to check on this guy. So daktari kuja kuangalia akatuambia, hiyo time tu umerealize amenyamaza, hiyo ndio time ametuacha. It was so sad. Eh? So on Monday around 5 is when our guy left us. And since then it has been a very sad moment for us all, friends, family, sana sana family. Some of you have checked the videos I've been posting on my socials at Kafengo, na mmeona mahali ametoka. Mmeona. It's a guy that came from a humble beginning and alikuwa anakaa na shosho yake. Shosho yake ni Githirioni, Lari ndio nyumbani. Alikuwa anakaa na shosho yake. Na hawakuwa anakaa vizuri. I think mnaweza nisikia. Mnanisikia huko? Hawakuwa anakaa vizuri mahali ametoka. It's a place that they need support maybe. And then I realized it's good, because alikuwa one of us online. It's good we take the tuchukue hiyo mzigo tujaribu kusaidia wazazi wake. This is not like kurusha mawe. I know some people wanted clarification on kuna video alikuwa amefanya some time back, kulikuwa na game ya Man U na Arsenal.
Promised the fans that it was one year ago. Aka promise the fans that if Man U itagongwa atakula pilipili. I remember that people, some of you have been posting that photographs and the videos, but it was one year ago. It was a game I think some times back. So hiyo pilipili sio ilikuwa shida because you know content creators mnatujua sisi kitu mnaona ni sisi tumepanga. So it was just to challenge na hakukula hiyo pilipili sana. So the effect did not come from the pilipili. I was just clarifying because some of you might be having the questions. So we need support as a family and the close to the Mr. KK mwenyewe, and tunaendelea vizuri. Niliekanga team and tunaendelea vizuri. So ile support tunaweza mpe because some of you I know wako na hiyo uwezo, tunaweza msaidia, tusimamie tu, tumpe a good send off, and please let's give time for the family to heal and to grieve. He was the only son out of two, walikuwa tu yeye na sister yake from the mother, na alikuwa anakaa na shosho yake. So mnaelewa tu the uchungu iko kwa familia, na ni yeye alikuwa na hopes. I can tell you ile time mtaenda nyumbani mtarealize that this guy was the light of that family. Mtajua tu, mkiingia tu mtarealize. Because I called the mother kumwambia, kumpea the information directly, kumuita tu aliona tu news. Swali moja tu aliniuliza. Sasa tutafanya namna gani sisi? That was the question from the mother. Tutafanya namna gani? He had made so much promises. Nimekuwa nikikaa na mama yake ananielezea. Nashangaa sasa. So what will happen? Unakaa na shosho. He has a shosho ako 72 years. Shosho yake, I think guys, mtaenda huko mtaona. You see for yourselves and you know the reason we are saying we need support. We are not yet there in terms of the budget, so ndio maana tukawaita, we give a send off to our brother until we see and we see kama kuna kitu tunaweza fanya. Sawa sawa. So tuache mambo mengi, at least let's give this guy a good send off that hata mahali yako atasema tu I can see I had a family, because he never shared some of the things. Wenye wamerelate na yeye alikuwa jamaa wa kunyamazia, alikuwa anakauka kimwanaume. Hata akiwa na ngori, in fact hata hiyo siku alienda akaandikiwa picha alisema, ah, wewe Kafengo usijali, alikuwa ananiita Nyaga. Wewe Nyaga usijali bana, hii ni mambo kidogo tuta sort tu. Nikamwambia bro, uko na doo ya kunini? Ah, usijali. Usijali tutasort. So this was guy of angekwambia tu tutasort. Wewe usijali tutasort. There is a friend of mine alimuombanga that morning, alimuombanga pesa and KK just sent, alimuombanga 1K na akamtumia, and KK hakumwambia anateseka ama anapitia something in terms of health. So we need to support the family at this time. Sasa other question nita answer later. So for now it's for KK. Sasa so asanteni sana na washukuru sana kwa kukuja and wazee, hata mimi siamini. Hata mimi siamini. Sawa sawa. So asanteni sana, God awabariki. Asante. So and then every information itakuwa kwangu. So those people sending some information, please, official information. I was chosen as a spokesman to the family. So ukitaka details about what is going on, please pitia kwa my social media handles, utajua the progress. Sawa sawa. Asanteni sana. Thank you.
Asante. Ni ajeni tena. Sijui kama uliombwa msamaha ya kuchelewa. Again, poleni. Kido alikuwa endelee, but acha nitaendelea tu. Kuna kitu tulisahau
Kufanya tukianza. Kuna kitu mnanisikia? Kuna kitu tulisahau kufanya tukianza. Tuko na condolence book pale. So ukitoka feel free kuandika jina yako, feel free kusema ulikuwa unamsema kwa nini. Either ukitoka ama mid our meeting. Also, KK had a certain team. Tulikuwa tunaomba. Mike uko hapa? Mike. Hayuko. He had a certain team alikuwa na work nayo. Any other person mwenye ako hapa? Wa the team?
Tulikuwa tunaomba tu wa recognize they were there for him. Hizi moments zenye unajua zote za akiwa hosi, wakishoot, akiwa kwa nyumba akihitaji mtu, alikuwa hapo always. We can have him speak in place of that.
Hamjambo, naitwa Amos Kariuki. Nimekuwa rafiki wa Zaki kutoka, tumesoma na yeye same, we graduated from class 5 to class 8, tumesoma the same school from form 1 to form 5. Sisi tulikuwa tunajiita ma form 5. Tulikuwa tunajiita ma form 5 tukiwa na Zaki because tulimaliza form 4 on 2018, year 2018, but tukatoka huko nje for one month, tukateseka kidogo, tukasema acha turudi tuone kama tuta achieve grade ya kutusukuma hapo pengine juu maisha ilitugonga kidogo, and after that ndo tukamaliza, Zaki akaenda Kisii na mimi nikaenda hiyo side nyingine. So tumekuwa na timu ya Round 10 yenye tumekuwa tukiwork na wao, tumekuwa na tukicoordinate na committee yenye iko side ya home, na pia hapa Kiambu tumekuwa tukipatana hapa Kiambu Hall. After that na home Kiaga ametusupport sana, tunakuanga so far three times tumekuwa TikTok live from saa 4. Ilikuwa initially tu ilikuwa inaisha around 12, but saa huwa tuna push hadi 4 ndio tuone kama tutapatapata kakitu. Venye nimesikia tunahitaji apart from kupea Zaki a good send off, also familia anatuhitaji sana, and me I know Zaki tumekuwa every holiday anakujanga, anaendanga home kwa shosho juu mi bado nakaa hiyo side, na Zaki lazima apelekee, alikuwa ananiambia lazima apelekee shosh sikukuu yake, na akikaakaa hivyo tu kidogo angeniambia venye inaendelea huko. So venye mnasikia kweli Zaki alikuwa ameangaliwa hiyo side yake ya home, so venye tutaweza kumsupport in any way, please we can do it. Asante.